Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, hii hapa Jumatano ya tarehe 10, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019, nikukaribishe tena kwa mara nyingine tena tunakutana tena hapa asubuhi hii njema kabisa. Ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha na kutuamsha salama kabisa. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na kama kawaida mimi huwa naanza na magazeti ya udaku pamoja na michezo, ndio yanakuwa yako juu hapa, basi mimi nacheza nayo haya chap chapu, alafu tunaingia katika magazeti ya hard news, mpenzi mtazamaji, ambayo yanakuwa yamejitokeza. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili hapa ya Risasi. Wanakuambia Mondi Tanasha ilikuwa ni project wanakuambia mama azimia kaburini kwa Kanumba. Wanakuambia wazazi kaeni chonjo, siri nzito, utekaji watoto mmoja naswa atoa sababu ya kushangaza. Wanakuambia katika gazeti la Dimba ile Nkana ya mkaanga Chama kwa Mazembe. Pia nakuambia Man United na Baka watachakaa. Simba yajibu mapigo ya TP Mazembe Hazard, akili yote ipo Santiago. Anakuambia Yanga yaanza jeuri ya fedha, kimya kimya ya NASA striker Nigeria. Dimba wanakuambia huyu hapa mwamuzi aliyegomewa na Simba TP Mazembe, anakuambia na matukio tata rekodi hapo, wanakuambia Klopp hawakataa Bayern na kweupe. Sawa. Gazeti la Champion hili hapo anakuambia kwamba Champion anakuambia Liverpool yaipiga Porto, Spurs yaizima Man City UEFA. Pia anakuambia baada ya mamilioni kupatikana, Zahera ashusha Wafaransa Yanga. Anakuambia Mwigulu awapa Yanga kiungo, akabidhiwa milioni 80 za Mnyarwanda. Pia anakuambia Mo amchomoa Chama mazoezini. Anakuambia Liverpool yaipa Porto kichapo kikali UEFA. Umeona? Basi tuingie katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti la Uhuru, wanakuambia Majaliwa atangaza rasmi mwisho wa matumizi ya mifuko ya Rambo. Pia anakuambia hukumu hiyo Madedi madisi wa babe kukiona cha moto. Anakuambia lungu la JPM kufyeka mabosi wababaishaji, asema atakayemzungusha mwekezaji apelekewe jina hata kama ni waziri au katibu mkuu wa wizara. Hapa katika habari picha wanaonekana askari hapo, wanakuambia wazee wa kazi, askari kikosi cha kupambana na uhalifu wakionyesha mbwembwe zao hapo. Hawa ni FFU. Anakuambia kibano zaidi chaja kwa wapigaji wa dhahabu. Wanakuambia Zahera ang'aka kisa Simba, Dr. Msola Mwakalebela wajitosa Yanga. Anakuambia uwanja waitesa Simba, Man United Barcelona lazima akae mtu leo. Habari Leo wanakuambia muswada upimaji binafsi ukimwi waja. Anakuambia Majaliwa mifuko ya plastiki mwisho Juni. Wakurugenzi mchwa wakalia kaa la moto. Anakuambia diaspora tangazeni nchi kwa mazuri. Hapa nakuambia watendaji wanaozungusha wawekezaji kitanzini. Viporo Simba vya mtesa Zahera. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia viporo Simba vinavyomtesa Zahera. Huyu mcheza mieleka Batista astaafu rasmi mieleka. Ukurasa wa 21 unaikuta hii hapo habari. Anakuambia Dr. Mshindo Msola ajitosa kuwania wenyekiti Yanga. Gazeti la Nipashe wanakuambia mtaalamu aeleza faida ya mtu kung'atwa na nyuki. Anakuambia kitendawili, ripoti ya CAG kutenguliwa leo. Anakuambia Rais TLC aibua tena sakata la Tundu Lissu, ziara ya JPM ya mng'oa Dedi. Haya, hapa katika ukurasa wa nyuma anakuambia Zahera aigeukia TFF. Kiwango kibovu Yanga, Simba ya pambana nje ndani. Anakuambia Aussems yeye uwanjani, viongozi wa komaa na kafu waepuka hujuma kuifuata Mazembe na pipa lao Ijumaa.
Haya, twende gazeti la Mwananchi hili hapa, wanakuambia Majaliwa, mifuko ya plastiki ni marufuku, wabomolewa nyumba baada ya kutuhumiwa kuiba mbuzi wawili, shahidi atoa kielelezo cha panga kortini. Anakuambia Dr. Nshala, siwezi kuacha wanaharakati. Katika habari picha pia hapa anaonekana Rais JPM hapa akiwa anaongea na wananchi. Mpenzi mtazamaji, anakuambia wasimulia mkasa wa wanandoa waliojiua Tabora, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mwananchi wanakuambia wao wapangua kikosi Simba, timu 10 za kalia kuti kavu. Haya, fahari yetu wanakuambia siri chafu ya CAG, upinzani yabainika, kumbe ni swahiba mkubwa wa Maalim Seif, wanaowazungusha wawekezaji nitawazungusha kama tairi. Huyo Rais JPM anakuambia wapinzani wana msongo wa mawazo 2020. Jamvi la Habari wanakuambia jaji kiongozi, jaji mkuu waombwa kutatua changamoto za kimahakama. Pia anakuambia wanaozuia wawekezaji kushughulikiwa. JPM asema mwekezaji yoyote akipata eneo la kujenga kiwanda ajenge. Amtumbua mkurugenzi Nyasa, ateua mwingine hapo hapo, awapa maagizo MEMS TIC osha juu ya uwekezaji wa viwanda, awataka wakurugenzi kuwa makini na fedha za ujenzi wa miradi. Ukurasa wa pili unaweza ukaendelea na hii hapo habari. Wanakuambia kishindo DAWASA, miradi ya Bena moja, maji safi maji taka yatekelezwa katika kipindi cha miezi 6. Upatikanaji wa maji wafikia 85% kwa jiji la Dar es Salaam. DAWASA yaongeza wateja hadi kufikia wateja kama milioni 30 na 20 hivi. Anakuambia bilioni 15 zatumika kwenye miradi ya maji safi inayoendelea. Pia nakwambia hapa dawa muhimu zaidi ya 300 zinapatikana vituo vya afya. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Simba Sport Club kuifuata Mazembe kwa ndege maalum. Pia nakwambia Neymar amtembelea Pele hospitalini. Haya, gazeti la Majira hapo wanakuambia polisi waidhibiti Dodoma kila kona. Askofu KKT ajitosa kutatua mgogoro wa mchungaji mzee. Pia nakwambia hapa Rais Magufuli atema nyongo wanaozungusha wawekezaji, kesi ya Zitto ya kwama tena, TAKUKURU kurejesha shamba kwa wanakijiji. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Simba washtukia janja ya Mazembe, Dr. Mlosa Mwakalebela wapita mkunjo wa awali. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania wanakuambia watachakaa ya RPC Muroto ya waonyesha ACT wasitisha maandamano ya CAG, ripoti kutinga bungeni bado kizungumkuti. Anakuambia hapa JPM atoa onyo kali wanaozungusha wawekezaji. NEC yatangaza uchaguzi mdogo kata 6. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari hapa. Wanakuambia Mtanzania wanakuambia viporo vya Simba vya mtesa Mwinyi Zahera. Twende na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia shahidi ataka panga lihukumiwe, mifuko ya plastiki mwisho Juni mosi. Anakuambia pigo Simba wawa nje wiki 2, jaji wa Tanzania apingwa East Africa EACL, rais mpya TLC afukua sakata la Lissu, ataka shambulio lake lisitumike kumkejeli, aja na mikakati mizito. Zitto abeba zigo la CAG, awasilisha majina 15,000 ya wanaopinga azimio la bunge. Ukurasa wa nyuma wanakuambia mnyama mkali arejea mawindoni, shahidi awakanga vigogo TFF. Wanakuambia pigo Simba wawa nje wiki 2. Pia nakwambia Zahera aivaa bodi ya ligi TFF. Tukimaliza na gazeti la Tanzanite hili hapa nakwambia Magufuli aingilia kati kero ya uwekezaji, Profesa Asad Mbowe wakutana faraga kama unavyoona katika habari picha hapa. Alafu pia wanakuambia mifuko ya plastiki stop Majaliwa huyo.
Haya, katika ukurasa wa nyuma Tanzanite wanakuambia Yanga wapewa ushauri nani kumchagua. Basi mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo hii Jumatano ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2019. Asante sana kukaa na mimi. Kama ndio leo unaingia katika chaneli yako hii hapa, basi kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii hapa channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Nikutakia siku njema.